Tulimaliza kuzungumuza juu ya sanamu, jinsi Mungu hapendi sanamu. Tulizungumuza sana juu ya hiyo na kuendelesha. Naweza soma tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:25 inasema, sanamu za kuchonga za miungu yao mutaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. 26 Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake, ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharimishwa, ni kitu ambacho kiko haramu. Sema wakati tukizungumza juu ya hizo sanamu, hizo sanamu tumeona gesi hata kuziweka munyumba yako, wala kuzipenda wala ukamata kitu yenye iko juu ya hiyo kitu, ni kusema we mwenyewe umejiletea shida munyumba yako, sababu unaleta kitu ambacho kiko haramu ndani ya nyumba yako. Tulizungumzia hiyo, tulizungumzia juu ya sanamu, gisi Mungu anazichukia sana sanamu, gisi yote zinachongwa, zikuwe za mbao, ziwe za gisi yote, ziwe za vyuma ama plastiki ama kila kitu yote ambayo ilizitengeneza hazikubaliwi mbele za Mungu. Mungu hazitaki, Mungu hazipendi, Mungu hafurahishwi nazo. Ni vitu ambavyo watu wengi watakuwa wakijikuta wako na shida maishani mwao, wanajiuliza ni nini. Neno la Mungu liko hai milele hata milele. Hakuna kitu kile kinaweza kusababisha neno la Mungu lisiweze kutumika, liwe la Agano la Kale ama la Agano Jipya. Hakuna neno ambalo liliondolewa, kila kitu kilibaki hivyo hivyo. Yale yale yalituma Mungu anaharibu dunia ni yale yale yatakayotuma anaharibu tena hii dunia, kwa sababu Yesu alisema kama ilivyokuwa wakati wa Noa na kama ilivyokuwa wakati ya Sodoma na Gomora, ndivyo hivyo itakapokuwa wakati wa mwisho. Kama hivi leo maisha tunayoishi, tuko katika nyakati za mwisho, na tunaposoma maandiko vizuri tuelewe kwamba maandiko hayawezi kubadilika, hayawezi kuzeheka. Yale ya kufanya ni kuepuka makosa watu wengine walivyoangukia ndani. Tusome, endelee kusoma vitu hivi ambavyo Mungu hafurahishi navyo. Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya na katika kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22 ama 22. Mambo ya Walawi mstari wa 18, Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22, tutaanzia hapo na kushuka. Acha tusome mujina la Yesu Kristo. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapita wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mutazishika amri zangu na hukumu zangu, wala musifanye machukizo hayo mojawapo. Yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia, hapo mutakapoitia unajisi, kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazoyafanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba musifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala musijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu asamehe watu wake. Tunapochunguza sana, tunapoangalia mahali dunia inaketi, mahali dunia ilipo kwa sasa, ni mambo ya huruma sana, tena ni mambo ya kulilisha, tena ni mambo ya kuombea. Kwa sababu ya nini nasema hivyo? Sababu maandiko haya ni yale yale ambayo yanazungumzia gisi nchi inaweza kutapika mwanadamu. Nchi ilitapika hao watu ambao walikuwa wanaishi Kanaani kwa sababu ya machukizo hii ya mambo ya ushoga, na imeonesha kwamba ushoga huu uliendelea kiasi hata kwa wanyama, mtu na wanyama, na inaonyesha waziwazi ya kwamba haikubaliki. Hiyo ni kosa kubwa ambayo inaweza kutuma wewe nchi yako inakutapika. Na kuna wakati sasa mnapoona nchi inajaa shida mbalimbali, machukizo mengi, ndani ya nchi hiyo, machukizo mengi, mambo mengi yanayokuwa katika nchi mbalimbali. Wewe unazaliwa unakuta shida hiyo, unaenda watoto wako wanakuta shida hiyo, watoto wengine wanazaliwa generation na generation, vizazi na vizazi, wanakutana shida hiyo hiyo iko ndani ya nchi. Ni kusema nchi hiyo imeisha kutapika watu ambao wako ndani kwa sababu ya machukizo haya. Haya ndiyo yaliyosababisha wakati ule wa Noa watu kuharibiwa kwa maji. Haya haya ndiyo yaliyosababisha wakati ule wa Sodoma na Gomora kuharibiwa na moto. Na ikiwa haya maandiko yanaendelea kutufunulia waziwazi ya kwamba wewe ambaye ulimfuata Mungu umekataziwa matendo haya haramu ambayo Mungu anachukizwa nayo, matendo haya haramu ambayo inafanya nchi kukutapika wewe. Nchi unakaa ndani ni kama wewe ni mgeni ndani ya nchi yako. Ni kwa sababu ya kutomwamini Mungu, machukizo yamekuwa mengi, watu wanaziabudu sanamu, watu wanafanya ushoga humo ndani, na hivi vitu vyote vinasababisha nchi kukukataa, vinasababisha nchi kukataa kizazi hiki, vinakataza nchi kukukubali kwa sababu ni neno la Mungu. Mungu akisema, lazima tuchunguze sana, tuelewe ni nini anataka sema hapa. Na ukiona kuna machukizo, wewe kama mtu wa Mungu usiende pamoja na hao watu, kwa sababu machukizo yao yana mizizi. Kuna vizazi vilivyolaaniwa, na hivyo vizazi vilivyolaaniwa havikai katika nchi, kwa sababu nchi imevikataa. Vizazi vilivyolaaniwa nchi inavitapika, nchi inavikataa. Vinakuja vizazi hivi, vinapita, vingine vinakuja, vinapita, kwa sababu hawajamrudilia Mungu na kukataa hivi vitu vinavyokuwafanya kuwa wanajisi, kwa sababu wamepanajisi mahali pao, nchi yao wameinajisi, wameiharibu, wamepakaa dhambi ndani ya hiyo nchi. Nchi inakuwa haina mwenye nayo, kwa sababu Mungu amesema. Ikiwa unakaa mahali ambapo unakuta unaishi maisha yako yote, hakuna kizuri unaona ndani ya nchi uko ndani, piga magoti yako chini, omba kwa ajili ya nchi hiyo, omba kwa ajili ya kizazi hicho, kwa sababu kuna mahali ambapo Kulitokea shida, na inaweza kuwa ni shida ilitokea kwenye vizazi vya mbali, na hivyo vizazi vikapakaa unajisi huo kwa vizazi vingine vilivyokuja baada yenu, na mahali sasa panaenda onekana pabaya ni kwa sababu kizazi kikiendelesha yale yale ambayo vizazi hivyo vilivyotangulia vilikuwa vikifanya, hapo shida imeonekana. Nikiendelea kusoma maandiko, nitasoma nikiendelea kuchunguza moja kwa moja hivi vitu ambavyo vinatuma watu wanaishi maisha mabaya kwa sababu ya kutojua. Naenda kusoma katika kitabu cha ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mojawapo upewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano. Tusome, tushuke kwa mstari wa 3 hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati sura 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbingu vyovyote nisivyoagiza mimi. Ukiambiwa hayo nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii na tazama ikiwa ni kweli, lina hakika jambo lile, kuwa yafanywa machukizo kama hayo katika Israeli. 5. Ndipo mchukue nje malangoni kwako yule mtu mume au yule mwanamke alifanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe wafe. Hiyo ikingali nazungumuza juu ya kuabudu miungu, kuabudu jua, kuabudu mwezi, kuabudu viumbe hivyo vyote vya anga, nyota na vinginevyo. Hiyo vyote inaonekana Mungu anachukizwa na hivyo vitu, na ghadhabu kwa wakati huo ilikuwa ni ghadhabu ya kifo. Lakini asante kwa Mungu wetu leo, damu Yesu Kristo inaondoa hivyo vitu vyote. Kwa wale ambao wanaoabudu miungu, wanaoabudu jua, wanaoabudu miezi, kuna habari nzuri kwenu. Wanaoabudu nyota, wanaoabudu sanamu zozote za angani ama za mbinguni, kuna habari njema kwenu nyote. Damu Yesu Kristo inaosha na inatakasa, na kwa kumwomba Mungu awatakase na kuwaondolea mabaya hayo yote maishani mwenu, na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wenu, na kuanza kumwomba Mungu katika roho, kwa sababu waaminio wa kweli wanamwomba Mungu kwa roho na kwa haki. Na ndipo hapo kunaonekana bahati nzuri kwa vizazi vinavyomwogopa Mungu, kwa sababu unapomwogopa Mungu unaleta baraka maishani mwako. Unaleta baraka si kwako mwenyewe, bali unaleta baraka katika nyumba yako yote na katika jamii yako yote na katika nchi yako yote, kwa sababu juu ya mtu mmoja nchi inaweza kukubaliwa na Mungu. Kwa sababu ya hiyo, epukeni sana na kuabudu viumbe vya anga.
Naendelea kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wake wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwema kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. 12. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Ni kusema wakati unaonekana wewe unawaomba wafu, wewe unawatoa watoto wako kwa wachawi, wewe unapandisha pepo chafu, wewe unamtumikia Ibilisi katika njia yote ile, Mungu huleta adui juu yako na kufukuza ndani ya nchi yako. Na kuna nchi ambazo unaona vita haziishi, unazaliwa vita iko, unakomaa vita iko, unazaa watoto wajukuu, unapata vita iko ndani ya nchi. Ogopa sana unapoona vitu kama hivyo, ni kwa sababu ya hivi vitu, kwa sababu wakati ule unapoabudu, unapoomba mapepo, unapoabudu shetani, unapomtumikia Ibilisi kwa njia yoyote ile, unaleta unajisi ndani ya nchi na ndani ya kizazi na ndani ya familia na ndani ya malango. Ni kusema ni kuepukana na hivi vitu ili kuonekane suluhisho kutoka kwa Mungu, kwa sababu kuna yale ambayo wewe hauwezi kubadilisha hata hadi pale Mungu utakapomulilia naye abadilishe, kwa sababu usipomuomba Mungu ili abadilishe, ni kusema wewe utajikuta kwenye shida kubwa, kwa sababu ukikutaniwa uko moja wa hawa watu wanaologa au kubashiri au watu hawa ambao wanaomtumikia Ibilisi katika njia yote ya uchawi, ni kusema unaleta unajisi ndani ya nchi. Na unaweza sema hayo yamepita. Hapana, hayajapita. Neno hili liko milele, na yale yaliyokuwa zamani yanarudi kwa sababu ya machukizo ndani ya nchi, kwa sababu yale ambayo yaliyofanyika hapo zamani yalifanyika ili sisi wa kizazi hiki tuweze kufundishwa na kuepuka, ili tuweze kuishi maisha mazuri ambayo haina hofu ndani, ambayo haina kukosa tumaini ndani. Na kwa ajili ya hayo lazima kila mtu achunguze ikiwa yeye hasujudie kitu chochote ambacho kinaitwa sanamu, bao, kuwaendea wafumu ama wachawi ama kuwaendea watu wanaologa, watu ambao wanaotuma mapepo. Ikiwa wewe kabisa wewe Unafanya vitu kama hivyo, ni kusema unaleta unajisi ndani ya nchi, na hivyo vyote vinaleta mtu kupoteza vizazi na vizazi, kwa sababu Mungu atavifukuza. Mungu atafanya nchi hiyo kutapika watu wa nchi hiyo, na watu hao watakuwa wakionekana katika shida siku kwa siku, na watatafuta msaada huku na huku, watawatafuta wakuu wengine kuwasaidia, wataenda kutafuta mtu mwanadamu kuwasaidia, na mwanadamu yeyote yule watamwendea hatakuwa iko na suluhisho ama hatakuwa na jibu, kwa sababu haya yanambakilia Mungu mwenyewe, na anapombakilia Mungu mwenyewe ni kusema wewe hawezi kufanya kitu chochote. Hakuna kitu chochote unaweza kufanya wakati kuna vile ambavyo vinamfanya Mungu achukizwe na wewe, na wakati anachukizwa na wewe, na vile vitu ambavyo ulifanya vinafanya pia jamaa yako na jamii yako na nchi yako kuonekana ndani ya unajisi, ni inaonekana ina Mungu anachukizwa na kila kitu. Sasa ndipo hapo unaona kunaonekana watu wengine ambao Mungu ataamusha wenye uweza na mamlaka na kuwafukuza kwa sababu mulifanya mambo mabaya mbele ya Mungu. Tunaendelea kusoma, tusikilize sana haya yote Mungu anataka tuelewe na tuchunguze sana. Tunaenda tena katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 ama 22 na mstari wa 5. Acha tuone nasema nini. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Hata mavazi Mungu anayazungumzia. Na kwa wakati huu ni wakati ambapo maendeleo yanaharibu vizazi, vinaharibu wanadamu, kwa sababu wamefikia kiwango cha kumkosoa Mungu. Ni kusema Mungu alifanya makosa. Wanadamu amefikia kiwango cha kuonyesha kwamba Mungu yale alisema haikukuwa na stahili. Lakini Mungu mwenyewe anasema hapa, mwanamke asivae mavazi ya mwanamume na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Wakati hizo za mbele, kizazi hicho cha mbele cha zamani kilikuwa na mavazi yake yale ambayo mwanamke anatambulika sana kwamba yeye ni mwanamke na mwanamume anatambulika kwamba ni mwanamume. Lakini leo tunaona wanawake ndani ya suruali na wanavaa kama wanaume, ndani ya shoti wanavaa nguo fupi kabisa. Japo hiyo Mungu alitayarisha mwanamke kujifunika mwili wake wote ufunikwe, kwa sababu ni mwili wa heshima ambao Mungu ndani ya mwanamume. Na leo tunaona hata wanaume pia wanavaa mavazi ya wanawake kwa sababu wameisha kupanajisi mahali pao, wamenajisi maisha yao, wamenajisi familia zao, wamepanajisi mahali patakatifu, wamenajisi nchi yao, wamechafua sana, wamejichafua na wamechafua wengine, kwa sababu haya yanatembea sasa jamaa kwa jamaa, kabila kwa kabila, lugha kwa lugha, taifa kwa taifa, na haya yanaendelea. Kila mtu anajikuta haelewi tena huyu ni nani, huyu ni nani, kwa sababu kuna sasa hata na wanaume wanajigeuza kuwa wanawake na wanawake wanajigeuza kuwa wanaume. Kuna machukizo mengi yanaendelea katika dunia hii, na haya ndiyo yanajongeza mwisho ule, kwa sababu waasi wameongezeka, na ni dalili za siku za mwisho, dalili za uasi. Lakini wale ambao watasikiliza neno na neno liwabadilishe, kuna neema. Yesu Kristo bado anahitaji nafsi yako wewe ambaye uko ndani ya hali kama hii. Yesu Kristo anakuhitaji ili uweze kubadilika, kwa sababu usipobadilika basi ujua kwamba utaangamia pamoja na wale watakapoangamizwa, kwa sababu umesikia neno na haukulikubali. Na kutokubali neno ni dhambi. Mungu awasamehe sana, na nitaendelesha hii, itakuwa naendelea polepole. Ni vitu vingi sana, ni vingi sana ambavyo hatuwezi kumaliza kwa siku moja, ila tutaenda polepole na kila mtu awe tayari kuelewa na kusikiliza ili aweze kujua ukweli na ukweli umfanye kuwa huru, kwa sababu usipojua ukweli unaweza kuangukia kwenye shida, kwa sababu haukujua ukweli na haukuambiliwa ukweli. Basi Mungu asikilie watu huruma, Mungu awaokoe watu wake, na roho za watu zisikie na zipokee neno na kubadilika. Amina.